Welcome to Jesus Grace Center, Mlolongo, the home of grace and favor. You can follow us on YouTube and Facebook at Jesus Grace Center. Come, let's worship together.
Na watu na niwe na watu kuanzia Friday, Saturday na Sunday, mimi mwenyewe, pasiwe na mtu mwingine, mimi mwenyewe, ili tumalizie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Na niulize praise Sunday, kesho tufike mapema. Mmefanya good. Kesho watu watakuwa wengi zaidi, maana wengine wamerudi leo. Nimeambiwa wengi wamenipigia simu wakiniambia, "Bishop, wacha tuwe kesho." Nikawaambia bado nitakuwa leo, maana lazima tushike na tumalize mwaka vizuri. Salimia jirani yako, mwambie hata kama, salimie tu, mwambie hata kama kuna maeneo ambayo haijaenda vizuri, lakini mwambie mwaka unamalizika na huo mwaka tunautupa pamoja na vitu vyake vyote. Pigia Yesu makofi. Tunautupa huo mwaka pamoja na vitu vyake vyote kabisa. Hatutakuwa na mwaka mwingine ambao ni 2023, itakuwa over by Sunday. Lakini wacha nione ya kwamba kuna vitu vinaletwa hata katika Facebook zikiulizia juu ya mwaka umekuwa namna gani. Ambia jirani yako mwaka umekuwa mzuri katika upande ule ambao nimekuwa, mwaka umekuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Allow me to speak a short word because I am having a class ya university BA class kuanzia saa 2. Kwa hivyo nataka kama inawezekana niwe na dakika chache sana ili nikimbie niwe darasani, maana najua wanafunzi wananingojea. Saa 2 kamili ndio nitakuwa darasani, lakini wacha nitumie hata kama ni 40 minutes na nikuachilie uende nyumbani. Pigia Yesu makofi mazuri. Wageni, Mungu awabariki. Hapa ni pahali pa maombi. Anajua kwamba breakthrough mmeipata, and may the Lord answer your prayers. Yesterday I stood niwaangalie, nikasema Mungu lazima ajibu kile mnaombea, lazima kutendeke kitu katika yale yote mnayoyaombea. Kila aombaye, Mathayo 7:7 inasema kila aombaye hupewa, kila atafutaye huona. Kwa hivyo najua kabisa ya kwamba ile mnachokitaka Mungu ataenda kukitenda. Nataka nisome andiko ambayo iko katika Esther mlango wa 8, Esther mlango wa 8. Mkutano wetu unasema juu ya finishing well, na Sunday nitakuwa ninahubiri juu ya beginning, maana ninataka kila mpendwa wa hii kanisa na ministry yote zima, mwanzo tutakaoanza uwe tofauti na mianzo yote. Na pia ndio nimetaka ni declare ya kwamba the end ambao ilikuwa the end ni weekend hii, ilikuwa nitangaze ya kwamba nayo pia imalizike vyema. Nyosha mkono wako useme na wasamehe wote. Nyosha mkono useme na wasamehe wote, wote walionikosea, nasamehe kila hali yote, na kubali kila hali yote, nakubali mapito yote, nakubali vitu vyote vilivyotendeka, nakubali vita vyote, natangaza ya kwamba nitamaliza vizuri, hakuna kumalizia vibaya. Pigia Yesu makofi mazuri. Hakuna kumalizia vibaya, nitamalizia vizuri, nitamalizia katika uwepo wa Mungu. Pigia Yesu makofi. Amen. Esther chapter number 8 verses number 5 only, lakini mngeniruhusu ningesoma verses number 5, verse number 1 to 5. Esther chapter number 8 ningesoma tu kuanzia mstari wa kwanza, maana si kubwa, mpaka mstari wa 5. On that day did the king Ahasuerus give the house of Haman, the Jews' enemy, unto Esther the queen. And Mordecai came before the king. For Esther had told what he was For Esther had told what he was unto her. Kiswahili, siku ile mfalme Ahasuero alimpa Malkia Esther nyumba yake Hamani, yule adui ya Wayahudi. Mordekai naye akahudhuria mbele ya mfalme, kwa maana Esther alikuwa amedhihirisha ilivyomuhusu ama alivyomuhusu. Kabla sijavuka mstari wa pili, nyoosha mkono useme, chochote adui alikuwa amekimiliki, ninatangaza kitakuwa changu. Nyoosha mkono useme, chochote adui alikuwa amefikiri amemiliki, kila chochote ambao the enemies walikuwa wametumia mbinu wakakipossess, anything which the enemies walitumia, any trick, anything walitumia ili wamiliki, today and this wonderful day ninatangaza kirudishwe mikononi mwako, kirudishwe the favor ambao adui alikuwa amechukua, the grace ambao adui alikuwa ameichafua, jina lako lililokuwa limechafuliwa ninalirudisha tena, liwe jina la baraka, liwe jina la kuinuliwa, liwe jina la neema. Chochote ambacho adui Haman alikuwa amejenga hata mnara, chochote ambacho Haman alikuwa amekinyakua kiwe chake, kirudishiwe Myahudi kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai. Ninasema kwa jina la Yesu aliye hai. Ninasema kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna vitu vingi ambavyo maadui wamechukua. Kuna vitu vingi ambavyo umenyang'anywa kupitia maadui. Kuna watu walijipanga ili usiheshimike. Kuna watu walijipanga ili boma yenu isiheshimike. Leo nikiwa katika madhabahu hii, ninatangaza kwa jina la Yesu, tunaenda kumalizia vizuri na vyote vilivyochakunyakuliwa na kila jina lililoharibiwa linajengwa tena. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kama kuna biashara yako ilichukuliwa, ipokee tena. Kama kuna mchumba alichukuliwa, arudishwe tena. Kama kuna huduma ilikuwa imenyakuliwa, irudi tena kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema ile nyumba ambayo Hamani alikuwa ameijenga ikapewa tena Esther. Mstari wa pili. And the king took off his ring which he had taken from Haman. Si ugeukie mtu mwambie, Mungu nisaidie, ile nuksi zote, vitu vyangu vilivyochukuliwa. Ring inamaanisha kwamba uhusiano wa ndani. Uhusiano wa ndani. Wakati unapoona ring, unaona kitu kinaitwa uhusiano wa ndani. Unaona upendo wa kweli na kile ambacho Hamani alikuwa nacho. Hey, sijui kama kuna mtu amenisikiza. The ring which belonged to Haman ikatolewa Haman mkononi na ikapewa Esther, ikarudishwa kwa Wayahudi. Kuna vitu tukimalizia, hata kama mlikuwa mnalia, kuna vitu vinarudishwa kwake. Nasema kuna vitu vinarudishwa kwake. Hata mimi kama askofu, kama kuna kitu kilinyakuliwa bila mimi kujua, I command it in the name of Jesus, itoke pale ilienda, iko mahali ambao sio pake. Jamii yetu sio ya mateso, jamii yetu sio ya kulia, jamii yetu sio ya umasikini. Kile ambacho Bwana alinipangia, hata kama juhudi imetiwa ili nipate kuangamia, Yesu niregeshe, niregeshe, niregeshe. Geukia mtu mwambie, imefika mahali ambao ni ile Waluya vitu vichenjaka. Mwambie vitu vinabadilika.
Si ufanye namna hii, mwambie vitu vinabadilika. Vitu vinabadilika. Tukimaliza mwaka umebakia siku mbili, kuna vitu vitabadilika. Hata kama mwaka umebakia siku mbili umalizike, adui atakaa na kile changu. Biblia inasema na ile pete iliyokuwa mkononi mwa Hamani ikachukuliwa. Geukia mtu mwambie ikachukuliwa. Mwambie mfalme akaichukua akairegesha kwa Wayahudi. Wakati napohubiri injili hii, nilikuwa nimesoma juu ya Esther na vitisho vilivyokuwa vimewekwa kwa Wayahudi na yale mambo yaliyokuwa yamewekelewa. Hii ilikuwa ni wakati wa mwisho ambao maadui wamejua kabisa Israeli ama Wayahudi wanamalizika, hata mpaka wakajenga mahali pa kunyongea Mordekai. Lakini Mungu akatengeneza nafasi ambayo ilikuwa ni nafasi moja tu, nafasi ambayo ni ya kuregesha. Wakati ambao watu wanangojea muaibike, wanaamukia mmetukuka. Wakati watu wamengojea mudharauliwe, wanaamukia ukiwa umepanda. Inua mkono useme, Yesu, nipandishe kiwango kingine, hata kama mwisho unafika na ninaona mahali pa kunyongewa, ninaona mahali pa kumaliziwa. Wameamua wamemaliza, wameamua imeisha, wameamua kuisha, lakini Mungu wa Israeli ataachilia tuishe. Yeye aliyeumba mbingu na nchi atatengeneza njia tena, atatengeneza njia tena. Waambie watu wa kwenu, hata kama mwaka unaisha, bado Yehova ana mpango na wao. Naona Esther katika nyumba ya kifalme, hata kama chakula ipo akuli vizuri, maana Wayahudi wanaangamia. Ninaona Mordekai akiwa katika malango, hata kama anaona ikulu, lakini anaona vitisho. Hakujua anafanya kazi, hakujua, hakujua, hakujua. Wakudhaniao mabaya huwa wanajua kabisa wamekumalizia. Wakusengenyao ndio umalizike, wanajua kabisa kulingana na wale wameshikamana na wao, wanajua kabisa umemalizika. Lakini Mungu wa Esther bado anaishi, bado anaishi. Salimia mtu mwambie haitamalizika vile walidhania. Ambia mtu haitamalizika vile walidhania, haitaisha vile waliomba. Maana hata nimegundua kuna wengine ombea wengine mabaya, haitaisha kulingana na maombi yao. Mungu wa Israeli anageuza vyote. Ai, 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 ai. Anageuza vyote, vichungu viwe vitamu. Anageuza siku zinakuwa majembe ya kulima, hakutakuwa na madhara. Salimia mtu mwambie hakuna madhara. Hata kama mwisho umefika, hata kama mwisho umefika, sionyeshe jirani yako, mwambie hata kama uchungu umefika mwisho, umefika pale ambao ukiomba uoni kama kuna kitu kitatendeka, umefika pale mahali ambao ukiambia rafiki hana msaada, umefika mahali hata ukiambia wazazi hawana msaada, umefika mahali hata ukielezea ndugu zako hakuna msaada, umebaki peke yako tu. Kama Munishi aliimba akasema, niko mbali ugenini, mama simuoni, ndugu zangu wote pia nao siwaoni, ninyime kideri, uninyime harua, uniachie Yesu. Wenda ikawa umemaliza mwaka bila kazi, pokea kazi yako mwaka ukiisha. Wenda ikawa umemaliza mwaka bila mtu yeyote kukuonea huruma, pokea huruma kwa jina la Yesu. Wenda ikawa umemaliza mwaka ukiwa una mwelekeo, Mungu alinituma akaniambia niwe na mkutano wa Friday, Saturday na Sunday nije kuanzisha maisha ya watu upya. Na natangaza kwamba hata kama mwaka huu umemalizia ukiwa na mashaka, Esther na Mordekai walifika mahali mwanangu, wakaangalia nje, kuna kizuizi kile ambao wananyongwa nacho. Esther naye ajui atapenyeza namna gani kwa nyumba ya Ahasuero, haelewi atapenyaje. Geukia mtu mwambie, hata kama sielewi, lakini Mungu bado hajanisahau. Hii ni dakika ya mwisho ambao Hamani amemaliza kile mahali pa kumnyongea Mordekai. Na ndio aliambia Esther, usizani ya kwamba pia Esther uko salama ukiwa hapo ndani. Wayahudi wakianza kumalizwa, wewe pia Esther utamalizwa. Final. Ukiwa mtu msalimie mwambie, finally the Lord will answer the prayers I have ever prayed for many years. The Lord will open the doors above the enemies have locked for many years. The Lord will answer the cry I have ever cried for many years. The Lord will lift me above the slaughterhouse. He will raise me above the desires of my enemies. Bwana atainua kiwango. Asifiwe Yesu. Nifanyie namna hii, atainua kiwango. Kama jirani yako mwambie atainua kiwango. Atainua kiwango. Mwambie tena dakika ya mwisho. Mwambie dakika ya mwisho ndio dakika ile hatari. Hata kwa wakimbizi wanaokimbia hapa kwetu Kenya tuko na wakimbizi wakianza kukimbia kama wanaenda zile 10,000, wakianza kukimbia raundi ya kwanza hawaendangi speed, raundi ya pili hawaendangi speed, lakini the final lap ile ya mwisho ndio unapata inaitwa kipindi cha lala salama. Hiyo ndio kipindi ambacho unastahili kurevive, even if it is the devil himself. Wacha agents, the devil himself amesimama kinyume cha maisha yako. Nataka ukimaliza mwaka huu umwambie mipango yako, ila zako, mipango na mitego yako leo hii naifyatua, haitaninasa, nitainuka nikiwa mwingine. Do you know what? Nataka nimalize. Esther anaita Ahasuero kwa mara ya tatu katika banquet. Anamwambia tafadhali, kama nimepata kibali kwako, hebu weka mkono hapa kifuani useme, ee Bwana, kama nimepata kibali kwako, nionee neema mwaka ukiisha. Kama nimepata kibali, nimekuita mara ya kwanza, nimekuita mara ya pili, nimekuita hii ni ya tatu. Huenda ikawa nimekosa mwaka wa kwanza, nikakosa miaka ile ingine, lakini hii Bwana nimeifanya kuwa mara ya tatu. Ee Bwana, nipate kibali machoni pako, sio machoni pa wanadamu, sio machoni pa mchungaji, sio machoni pa mhubiri yoyote. Nipate kibali machoni pako Yesu. Nikipata kibali machoni pako Bwana, maisha yangu itabadilika. I just need favor. Favor, Ahasuero, give me favor. Ahasuero akamwambia Esther, favor granted. What do you want me to do? Akamwambia, tafadhali mfalme, niitie Hamani. Akumwambia adui yangu, hii banquet ya sasa niitie Hamani akae pamoja nasi, na usisahau kasini yangu ambayo anaitwa Mordekai, niitie huyo Mordekai aje naye akae karibu na sisi ili niandae meza. Kuna jambo nataka niseme. Akamwambia kile utasema Esther, hata kama dakika ya mwisho Hamani amemaliza mipango ya kumaliza Mordekai, hata kama dakika ya mwisho ambao maadui wamejua ya kwamba wamekumalizia, hii dakika ya mwisho itabadilika iwe dakika ya kwanza ya maisha kuanza tena upya. Kamwambia Esther, I will grant you whatever you will ask.
Akapata favor. Guza mtu mwambie favor. I will give you favor. I will show favor. I will grant you favor, Esther. Even if it is the final wrap, I will give you favor. Even if it is the final touches, I will give you favor. Even if it is the time when your heart is melting, I will give you favor. Kamwambia, it is okay, Lord. Kasema Mordekai akae hapa. Alipokaa Mordekai, inanikumbusha Daudi akiimba wimbo huu, anasema Bwana ni mchungaji wangu, huandaa meza mbele ya maadui zangu. Hebu fanya mkono namna hiyo useme, Bwana andaa meza mbele ya maadui zangu. Walionidhania si kitu wanione kitu, walionidhania bure wanione mwingine, walionidhania siendelei waone nikiendelea, waliosema huduma yangu inaisha waone ikiinuka zaidi, waliodhania ya kwamba nimekataliwa na Mungu waone favor ya Bwana ikifanya kazi katika maisha yangu. Sihitaji kitu kingine Jehova, ninahitaji favor, ninahitaji favor. Maana kwa wanadamu huenda ikawa sifai, maana kwa wanadamu huenda ikawa ni bure, maana kwa wanadamu huenda ikawa si wananiona mtu asiyefaa, lakini Yesu, nipe favor. Ukinipatia favor, hii ni kiwango kingine. Nitapenya wakisema muovu, nitapenya wakisema hafai, nitapenya wakisema tutaendelea. Bwana, give me favor. Inuka uombe, uambie Bwana, lilia Bwana, umwambie simama na utembee kwa hii kanisa, ukiambia Bwana, huenda ikawa kwetu walituona waliokataliwa, walituona wasiofaa, walituona watu wasiofaa. Nimeandaa meza Bwana, ili nikae na wewe, ili adui yangu awe mezani, aone nikila na wafalme, aone ukiniinua. Yesu, macho ya watu, tusivuke mwaka wakituona waliokataliwa, wakituona wasiofaa. Orababababa, orabababa, orabababa, ribashanere rakababababosaya. Bwana, Bwana, Ahasuero, ipate kibali kwako na adui yangu awe hapo, nipate kibali kwako na adui yako yangu awepo Bwana, ili neno hili litimie la Zaburi, unaandaa meza mbele ya watesi wangu. Yesu, Yesu, sina mwingine wa kulilia, sina mwingine wa kuelezea, sina mwingine wa kuongea naye, lakini nikiongea na wewe Yesu, moyo wangu wapata amani, nipate kibali machoni pako Bwana. Omba hiyo ombi, omba hiyo ombi, maana nimemaliza. Omba hiyo ombi, ambia Yesu, hata kama nilimaliza bila kazi, hata kama nilimaliza nikiwa nimekataliwa, hata kama nilimaliza nikiwa nimesengenywa, nikiwa wa aibu, lakini Yesu, itengeneze njia, itengeneze njia, nimalizie vyema, nimalizie vyema kikao changu na adui, waone nikila na wewe, waone nikila na wafalme, waone nikiinuliwa. Pete iliyokuwa imenyakuliwa na adui irudishwe mkononi mwangu. E Yesu, huduma yangu naililia, huduma yangu naililia, huduma yangu naililia. Maadui wameingia, waliasema isema kobi alabosha antini makobakaya ozari alabakoriba azinini makoriba iyarababashando rika manabo. Yesu, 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 sikio lako si nzito hata nikose kusikia, wala mkono wako si mfupi hata ukose kunifikia. Ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Bwana. Mimi sio mkamilifu, mimi sio, naitubia mwaka ukiisha. Yesu nisamehe, nipe kibali niitwe mwanao, nipe kibali niitwe mwanao, nipe kibali Yesu, nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali. Usikubali maadui wanichekelee, usikubali maadui wanipuuze, usikubali maadui wachukue.
Iandae meza, iandae meza, iandae meza Bwana, iandae meza, iandae meza, Wayahudi wasinyongwe, iandae meza, iandae meza, walioshikwa mateka waachiliwe, iandae meza, iandae meza, iandae meza, iandae meza, mbinu za maadui waliokuwa wametengeneza. Kuna watu mwaka ukianza, Mungu atawainua kiwango cha juu mno. Mungu atawainua kiwango cha juu mno. Kuna watu mtabeba upako ambao watu hawakuamini kama unaweza tembea na hiyo upako. Sikose Jumapili, maana nitakuwa naanzisha upya. Yesu ameninenea kwa ajili ya kuja kuanzisha maisha upya, and we will lock the former years. Kwa hivyo najua Mungu ana sababu, lakini kwa saa hii fanyia amani kazi. Wacha ile mbinu aliyoitengeneza, kusanyiko aliyokusanyisha, kamati wanazoongea kupigana na maisha yako, watu wanaokaa chini ili kumaliza huduma yako, kumaliza maisha yako, kumaliza kazi yako, kumaliza jamii yenu, kumaliza hata biashara, wote wakae mezani waone Yesu akikubariki. Baba, asante. Nyosha mikono juu nikuombee. Masaa yangu imeisha. Nataka nikimbie nianzishe jambo lingine. Utaacha ukiendelea kulilia Bwana, maana nimefungua nafasi ya kumulilia Bwana. Neno hili linaweza kufanya ukaomba mpaka asubuhi. Neno hili linaweza kufanya ukakataa yale mambo umeyaona kwenu, umeyaona kwako, haustahili kuishi yale maisha unayoishi. Adui akiwa amekaa mahali ambapo amekaa, lazima Mungu andae meza kwa ajili yako. Baba, kwa jina la Yesu, bariki kila mmoja ambaye amesikia sauti yangu siku ya leo. Bariki yule ambaye ataangalia kupitia kwa YouTube neno hili. Yesu, tenda kitu kipya katika maisha ya kila mmoja ambaye anamalizia mwaka 2023. Yesu, kuonekane jambo jipya kama Esther. Bwana, naomba kibali machoni pako na jina lako Yesu likainuliwe. Baba ni asante, Baba ni asante, Baba ni asante, Yesu ni asante, Yvonne, Yesu ni asante. Na kuinua Bwana, na liabudu jina lako, na liinua jina lako. Neno hili na Bwana Yesu, naomba ikawe hai katika kila mmoja atakayetoka mahali hapa. Hii neno ikabadilishe dakika za mwisho. Hii neno ikabadilishe dakika za mwisho. Hii neno ikabadilishe katika season ya mwisho. Hii neno ikabadilishe out of the 3 days, ikabadilishe kwa siku tatu. Maana kwa siku tatu you say through the word of the mouth of your servant, and after the 3 days you will revive us. Naomba Bwana kwa siku hizi tatu, Friday, Saturday na Sunday, kuwe na revival katika mioyo ya watu ambao haijawahi kuonekana. Neema yako Bwana ionekane na ushindi wako udhihirike. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Asante Bwana Yesu. Tauliza.